Changamoto hizo zinazoendelea ni baina ya mama yake mzazi kuwa ananitumia yani message anavyojisikia. Hata juzi amenitumia mambo, nikamuuliza hivi, hayo mambo yamekuwaje? Yani ni mama mtu mzima, lakini bado ananichokonoa chokonoa mimi, na wakati mimi sio wa umri wake. Kama juzi nimekaa na shangaa message inaingia, kuangalia ni mama yake eti mambo. Yaani anakaaga muda anatuma vimessage nakaa kimya. So nimeona kumbe ukimya wangu unanifanya nakuwa mjinga. Yaani ni mama ni mtu mzima lakini hana ustaarabu. Hajui kama mimi ni umri wa binti yake. Kwa sababu gani? Huyo mama binti yake alitembea na mume wangu. Sasa changamoto iliyotokea ni baada ya hivyo visa kutokea. Baada ya hivyo visa kutokea, mimi nikawa nina kesi yangu. Ile kesi ilivyoisha, pia yule mama bado akaendelea kunitumia message. Kesi ilienda mpaka ilisikilizwa na jaji na hukumu ilitoka, nilihukumiwa miezi 6 kifungo cha nje, na hicho kifungo nilihukumiwa ilikuwa mwaka jana mwezi wa 3, nikakimaliza mwaka jana mwezi wa 9, na nikawa naenda pia kufanya usafi mahakama ya wilaya. Sasa mimi nashangaa ni mama yake anaweza akakaa mtaa akatuma message. Hebu imagine mtu wa hivyo unamchukuliaje? Na ni mtu mzima. Nikamwambia mbona wewe ni mtu mzima hujielewi? Shida ni nini? Choko choko nyingi. Mimi na wewe, mimi sikukupa namba zangu na si namba zako sikuwa nazo, shida ni nini? Mimi nilivyoongea naye hivyo nikaachana naye. Kwa mimi nikikula tu amenitumia message na mimi nina hasira zangu mwenyewe kaka, na mimi ni binadamu, changamoto nilizozipitia nazijua mwenyewe. Kwa hiyo mimi anaponichokonoa pia, na ni mtu mzima, na kama hajielewi, yeye ni mtu mzima, mimi ni mtoto kwake. Kwa nini yeye asiwe mimi, yeye awe ndo mwalimu kwangu, lakini yeye ndo anakuwa chanzo na anakuwa ni sumu kwangu ya kuniumiza mimi? Shida ni nini? Ndivyo navyojiulizaga, shida ni nini? Sijawahi sikiliza sasa message nilizomtumia Lailati na hisi anazo, sijawahi kumtisha, naomba akutumie hizo message, alafu na mimi nikutumie message za vitisho alizonitumia. Yaani kiufupi, kama mimi huwa sina nani ya kufuta message, kama hizi message za Lailati ninazo za toka mwaka jana mpaka alizokuwa ananitishia vitisho kuwa baba yake ni mtu mbaya, atanifanya kitu kibaya, kabla ya hilo tukio kutokea. Message zote bado ninazo, sikuwahi kufuta message hata moja, na nilikaa na hizo message ili kiwe hata kithibitisho cha mimi kesi yangu ilivyokuwa mahakamani, kwa nilikuwa nikitishiwa kuanzia binti mpaka familia yake nzima. Message hizo pia bado ninazo. Alidai baba yake ni mtu mbaya, atanifanya kitu chochote anachokitaka na wakati wowote. Hizo message bado ninazo. Nilitaka kuzipeleka kituoni, baadaye mamangu akaniambia haina maana, achana nao kesi, uende nayo tu kesi yako uone itakapoishia. Nikatulia. Kama Lailati ana message za mimi nilimtisha akufuadie, na mimi nikufuadie message zake za vitisho uzione. Mpaka juzi akaniambia achana na mamangu. Nikamwambia mimi sijamtafuta mamako, mamako ndio chanzo cha yote, na achanaje naye? Wewe subiri mpaka nije nikupeleke haela. Ninazo, sijafuta. Mimi huwa sina nani ya kufuta message, ninazo. Sasa mimi sijui chanzo ni nini. Kama mwanaume nilisha, sasa sijui shida ni nini. Mwanaume mimi bado ninaishi naye, mimi bado niko kwenye ndoa yangu. Sasa mimi sijui shida yao ni nini, maana yule mama anachodai, mume wangu alienda mpaka kujitambulisha Singida, kwa nini asimuoe binti yake? Sasa mimi chanzo cha hayo mimi haya yanihusu. Mimi sijafunga ndoa, ila nimeishi naye huu mwaka wa 12 tangu amenioa, tunaishi naye, nina watoto 4 kwenye ndoa yangu, nina miaka 12 ndivyo unavyoelewa. Maana najua mwanaume ukiishi naye zaidi ya miezi 6 tayari ni mume wako, ndivyo hivyo. Sasa sikia nikwambie, Lailati aliishi naye kwa muda mrefu, hakuwahi kuwa mke wake, na aliishi naye kwa siri, yaani alikuwa ni awala wa mume wangu, sio mke wa mume wangu. Mwanaume anakuaga anasafiri, si ndio kaka? Sisi wanawake hatufuatilii, hatupendi kuwahojihoji wanaume, unaenda wapi, utarudi lini na unafanya nini. Mume wangu alikuwa anaaga anasafiri, amepata kazi Aliniambia amepata kazi Mwanza, anavuka kuna sehemu moja ina machimbo, ndio anaenda. Alikuwa akienda anakaa wiki anarudi, unaelewa? Na akirudi haongelei chochote mpaka wamepanga mpango wa siri na Lailati wa kuoana, sijui kinachoendelea, unaelewa? Mwisho wa siku wamekuja kutibuana, ndoa ikafa, mahusiano yakaharibika. Lailati huyo huyo ndo wa kwanza kunipigia simu, mme wako anaoa. Nikamwambia ngoja mme wangu aoe, kwani shida iko wapi? Sasa hivi yupo kwenye ndoa, anafunga ndoa. Mimi ni binadamu pia. Nilinyanyua simu yangu na kumpigia mme wangu, nilimuuliza uko wapi. Nilivyomuuliza uko wapi, jibu lake ilikuwa panda boda uje sehemu fulani. Unaona, najua kilichotokea na najua kinachoendelea. Nilienda mjini, mume wangu alikuwa na askari fulani, ni rafiki yake anaitwa Emma, na pia alikuwa na rafiki yake mwingine ambaye simfahamu. Niliwakuta wakanielezea kila kitu kilichokuwa kikiendelea. Muda huo Lailati amenipigia simu akidai mume wangu anafunga ndoa. Mimi nilivyofika pale wakanielezea, baadaye nikarudi zangu nyumbani. Nilivyorudi nyumbani nikasubiri mwanaume nyumbani, kama unavyojua masuala ya ndoa, kutaka kuonyesha udhaifu wangu na kuchukia kwangu mbele ya rafiki zake. Nilimwambia tutakutana nyumbani. Mume wangu alivyokuja pia tuliwakiana tukasala, akaniambia hayo yameisha na akaniomba msamaha na hakika haitajitokeza. Nikasema masuala ya wanaume ni mengi, ngoja niachane naye, yeye mwenyewe atajua mwenyewe, hata akikutana na Lailati, kwani mimi nakuwepo muda wote, siko naye na sijui kinachoendelea. Nimekaa nikawa ninabeba, nikawa nina changamoto pia kwenye ndoa kidogo. Baadaye zile changamoto zangu zikawa zimeisha. Kumbe baadaye Lailati akawa ananipigia simu, unaona, nikawa nikiongea, kumbe yale maneno nikiongea naye anamrudishia mume wangu. Sasa hapo ni kama vile alikuwa ananichochea. Nikaenda hivyo, nikaja nikagundua, mbona hiki kitu naongea na fulani, inakuwaje fulani na fulani wanadai wameachana, lakini hiki kitu kinavuja, shida ni nini? Nikatulia, nikakataa mawasiliano na Lailati, nikamtukana, nikamwambia sitaki tena mazoea na wewe. Sikumwambia kinachoendelea kuwa wewe ndio unamwambia mume wangu maneno. Nikakatisha kwa hivyo. Nilivyokatisha hivyo, sasa zikawa chokochoko baada ya mimi kukata mawasiliano na Lailati, akaona kumbe na mke wake tena na yeye tumeshapishana. Sasa ndio chanzo cha matusi kikaanzia hapo. Oh, anakudanganya ameniacha, hajaniacha, na sijui nini, anakuja kwangu bila kukwambia. Nikamwambia ni sawa, huyo ni mume wangu, haitakaa ikabadilika. Ndivyo nilimwambia hivyo, na alivyonitishia nilimwambia sisi ni binadamu, ipo siku tutakutana mimi na wewe. Mimi huwa siongei sana wala watu wamuongeaji sana, ila ipo siku mimi na wewe tutakutana na hautokaa ukaamini kwenye maisha yako. Ndivyo ndicho kitu nilimwambia, ndivyo hivyo ilivyo. Mimi na mume wangu tunaendelea vizuri, namshukuru Mungu kwa hilo, sina changamoto yoyote. Sawa.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.